Ni marufuku kumpokea mtumishi ambaye ni mwajiri wa serikali huku ukiwa unajua na ndani ya muda wa kazi. Hapo tumeshaanza kuwa na system namna kufuatilia. Sasa tukikupata sasa hizi mko wengi, wakati utakuwa umebaki yako. Hatuwakatazi wasije kwenye vituo vyetu. Waje baada ya kuitumikia au kutumikia serikali muda wake. Na muda wa serikali unajulikana saa 1:30 hadi saa 9:30, si ndivyo? Wauguzi wanaingia saa 2, wale kwa shift, wale wa shift zile, si ndivyo? Nao wanajulikana, wana utaratibu wao na sheria ya kanuni imewataja. Kwa hiyo niwaombe sana katika hili. Tunataka kuboresha sekta binafsi ili vile vile tusaidie serikali kwenye eneo la ajira, na ndio lengo vile vile. Sasa kama kweli tunakuboresha wewe kwamba uajiri, sasa baada ya kuajiri kuja kutuibia tena. Ah bwana. Alafu wakati huo umeshajiunga na bima. Bima umefungua, unafungua kituo muda gani? Una wiki moja. Sasa unajua wewe lengo lako kuwa ni kutoa kweli kusaidia serikali kutoa huduma au unataka ujiunge ili uweze kuzipata zile hela za bima. Lakini hata kati zile pesa za bima basi zipate kwa halali. Lakini uzoefu unaonyesha sio halali. Forgery ni nyingi sana, na huko tunafanya kazi tumeshaanza kutafutana. Sasa ndugu zangu, haya mambo sio mazuri sana.